Sasa wafuasi wa Owuor wamejaa ngori. Wamejaa ngori. Oh, apologize. Wacheni kelele mingi, mnaona Owuor kama ni Mungu. Mungu gani? Na ni mjaluo tu wa kawaida hapa anakula sima na samaki. Amewakoroga akili. Wacheni upuzi. Ati Mammito apologize for what?
You know, he's the only one person in the world who knows when the world should end.
You are a liar.
Watu wa church yake na supporters wake wameanza kusema Mammito umekosea sana. Hiyo ndio mistake kubwa umefanya. Wachaneni bwana.
Tunaenda heaven very, very, very soon, mapema. I saw this guy saying ati Mammito atapigwa na radi kwa sababu ya kuimitate nani anaitangwa Owuor.
Sasa Prophet Owuor ni nani mnatuambia ati wafuasi wake wamejam?
Let me tell you, sahi ndo na watch hiyo nini ya Mammito. Mammito nailed it. Yo, yo, yo. Na mbona watu unaona wamejam? Kwani Mammito alitaja mtu? Ati yo, you know, you're not afraid. The curse will sijui what, sijui your curses. You mbona umejam tu sana? Mammito hajataja mse. Ama ni hivyo ndo kunaendanga huko. Anyway, it is none of my business.
I think you have malaria.
If you umewatch video ya Mammito, the latest video ya Mammito. Mammito ako na WhatsApp group ya watu wenye wanaenda heaven, na mimi niko kwa hiyo group. Nimeamka tu hivi nimejipata niko kwa hiyo group kwa sababu niko na connections. Sasa hivi wewe kama unataka kuingia hiyo WhatsApp group ya watu wenye wanaenda heaven, uniambie mimi ni kuconnect, ama uende kwa Mammito akuambie utoe gari ama kashamba ndio akuadd kwa hiyo WhatsApp group. Anyways guys, tunaenda heaven na niko kwa hiyo group and you should all join. Na kama umeaddiwa kwa hiyo group ya WhatsApp ya watu wenye tunaenda heaven, hebu pea wengine ni connection hapo kwa comment section. Na kama hujawatch hiyo video, hebu enda uitafute ndio unielewe. Maybe hunielewi, go and anyway, tunaenda heaven. Shoo. Niko kwa WhatsApp group guys. Tunaenda heaven very, very, very soon, mapema. I saw this guy saying ati Mammito atapigwa na radi kwa sababu ya kuimitate nani anaitangwa Owuor. Kwani Owuor ni Mungu? And again, hajamuimitate in a wrong way.
Kuna hii video Mammito ametengeneza akiimitate Prophet Owuor. Watu wa church yake na supporters wake wameanza kusema Mammito umekosea sana. Hiyo ndio mistake kubwa umefanya. Wachaneni bwana. Kama prophet wenu ni wa ukweli, aende Kenyatta saa hii aseme nimeamuru watu 100 muamuke mutembee. Oya igibari kenyu mwetware. Hapo nitaamini huu prophet ni wa ukweli na hafai kuchezewa. Lakini kama lazima aponyee watu kwa crusade, hawezi tembea kwa barabara, anatembea kwa chopa. Hawezi ishi Kenya, anaishingi majuu. Wacheni kutuambia hivyo vinatuambia. Wacheni Mammito atufurahishe. Na kama huyo prophet ni mnoma, saa hizi nipigwe na radi. Basi nipigwe na radi. Wacheni kututishia bwana every time. Mnatutishia ati mtu ametaja amefanya video ya mtumishi wenu. Mammito fanya mpaka akiponya watu kiwete. Wacha kutishiwa bwana.
Hata niliona mwingine hapa analindwa na vijana 10. Hapa Nairobi vijana 10. Kwani huyu Mungu hanaga askari zake? Watu 10. Ah, we mama, hata wewe uko na wasimu yako hiyo. Watu 10. Utaona mhubiri anaongea na ni Murang'a kwetu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hata mkalimani ana shida kutafsiri na ni Murang'a. Na hakuna mtu mwingine huko ati hasikii Kikuyu.
Sasa kama Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alikejeliwa, akatusiwa, akakuwa mocked, akapigwa mawe na bado akasulubishwa pale msalabani na hakujamu. Sasa Prophet Owuor ni nani mnatuambia ati wafuasi wake wamejamu? Wanadamu tumekosa hekima na maarifa. Yaani mnadanganywa ati mimi na chat na Mungu kwa WhatsApp na mnaamini. He? Kama akina Musa wenyewe hawakuona Mungu, Prophet Owuor ni nani ndiye chat na yeye na WhatsApp? Mammito, ukidrop hiyo video tutakosana na wewe kabisa. Hiyo video iko sawa na iko sawa na iko sawa.
Mnajaribu kufundisha wanadamu kitu lakini hawaoni. Wamekosa hekima na maarifa kabisa.
Sijui mbona itu tufollow watu wa nani? Ni Awor ama ni Owuor ama ni Awor. Tunapenda kutishia watu sana. Sasa nimeona Mammito alifanya skit fulani hapo akijaribu kuimitate huyo prophet wao. Eh? Naona wamemtishia, oh, sijui you will face bad luck, sijui you will face rejection. Hizi ni vitisho baridi. Nothing will happen. Nothing will happen. Hmm? To followers to Awor. Hebu mkuje hapa. Prophet. Prophet ni kusema nini? Prophet kutoka wapi? Raila alikufa hapa, tulitaka mtu wa kumfufua. Huyo prophet alikuwa wapi?
How are you? How are you?
Kuna huyu kijana anaitwa J Modicine. Young man, run for your dear life or else you go and ask for forgiveness. Yesterday we were with Prophet Owuor and vile alikuwa anaongelelea juu yako haikunibamba. Haikunibamba. There are some content you need to limit yourself from. Hmm? Is the only one person in the world who knows when the world should end.
You are a liar.
Eh? Until he's now procrastinating, saying that it was supposed to end on 2nd. Let us just procrastinate it, he end on another year.
Do me a favor, please. Get out of here.
You see, such a people, you should limit yourself from imitating them.
Yani just by Mammito kuimitate yule prophet huyu anaitwa nani, Owuor. Sasa wafuasi wa Owuor wamejaa ngori. Wamejaa ngori. Oh, apologize. Or kasi gani? Kasi gani itafuata Mammito? Wacheni upuzi bana. Owuor ni mjaluo tu wa kawaida hapa. Hata kwa wafuasi wa Yesu, the 12 disciples, hakukuwa na mjaluo. Wacheni kelele mingi, mnaona Owuor kama ni Mungu. Mungu gani? Na ni mjaluo tu wa kawaida hapa, nakula sima na samaki. Amewakoroga akili. Wacheni upuzi. Ati Mammito apologize for what? Kwani Owuor ni nani? Hawa watu vipi hawa?
Mammito, tunakuambia namna hii. Yaani umeona fame yako imeshuka, ukaamua utashine na the mightiest prophet. Tunakuambia that video you have posted pale online kwa mtandao, hiyo enda uipull down. Na sio tafadhali, go pull that video down. You cannot mock, mimic the mightiest prophet, or else you risk losing your
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Mammito ameguza button. Maisha. Aliambia huyo.